Mbunge wa jimbo la Bumbuli mkoani Tanga ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM January Makamba yuko jimboni Bumbuli kwa ajili ya kampeni ya kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kuchaguzi serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 nchi nzima. Mimi ni Bakari Chijumba na hapa ndipo nafasi ya kusikia kile ambacho amekisema.
Tuko jimboni hapa, tunazunguka kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, tunafanya kampeni za Chama cha Mapinduzi kuwapigania wagombea wetu wachaguliwe na ili tuweze waweze kuongoza. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana, kwa sababu unajua kitaratibu tuna chaguzi mbili. Kuna ule unaoitwa uchaguzi mkuu ambao unakuja mwakani wa wabunge, madiwani na rais, unaitwa uchaguzi mkuu. Mimi huu nauita uchaguzi muhimu kwa sababu viongozi tunaochagua wa ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji ni viongozi ambao kila siku wanaishi na wananchi katika maeneo yao. Kwa hodi ya kwanza ya mwananchi ni kwa viongozi tunaowachagua sasa, kwa sababu ndio ambaye yuko karibu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu tukawapata viongozi wazuri zaidi, ambao wanyenyekevu zaidi, wasikivu zaidi, ambao wanaweza kuwasikiliza wananchi na kuwatatulia kero zao, na pale ambapo kwa mazingira yao ni vigumu, wawe wepesi zaidi kuzileta kero juu zaidi. Kwa mfumo wa uongozi wa nchi yetu na utawala wa nchi yetu, ngazi za serikali za mitaa zina nguvu kubwa, na tuna hiki tunacho ugatuaji. Serikali ya kijiji, serikali ya mtaa ni serikali kamili. Ina uwezo wa kutunga sheria ndogo, ina uwezo wa kutoza kodi, na ina uwezo wa kusaidia shida za wananchi pale kila siku. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu na ni viongozi muhimu sana. Kwa sisi ndio maana tunazunguka na kupita kila mahala hapo kuhakikisha kwanza wananchi wanashiriki, wanajitokeza. Sisi tulipata faida, walijitokeza kujiandikisha, lakini tunataka wajitokeze zaidi sasa hivi kupiga kura. Na sisi tunaamini kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi kwamba tunazo turufu kadhaa ambazo zinatubeba kuhakikisha kwamba tunashinda. Moja ni ubora wa wagombea. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tuna namna ambavyo tunapata wagombea wetu. Kwanza wanapigiwa kura za maoni, pili wanapitishwa na vikao, na kikao cha mwisho kabisa ni halmashauri kuu ya wilaya ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo mkimpata mgombea hapa wa labda kuwa mwenyekiti wa kijiji, manake amepitishwa na watu wengi zaidi na amepita kwenye mchujo zaidi, kwa hiyo mna hakika ni bora. Kwa hiyo sisi tunajivunia na ubora wa wagombea. Pili, tunajivunia na sera, kwa sababu huku pia tunakozunguka tunauza sera, lakini tuna ilani. Kwa hiyo tunawaeleza wananchi nini tutafanya, na sisi Chama cha Mapinduzi tuna programu yetu ya maendeleo ya watu katika vijiji vyetu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwaeleza na kuwashawishi kwa sababu ni mambo yanayowahusu. Kwa hiyo pia tunaenda nayo. Lakini pia ubora wa rekodi yetu, kwa sababu viongozi wengi ambao tumewateua ni wale ambao walikuwepo na wameshaongoza na kuna mambo wameyafanya. Lakini pia hata serikali kuna mambo ambayo imeyafanya, serikali kuu na serikali pia halmashauri ambayo yanaonekana, ambayo ni rahisi kuwashawishi wananchi kwamba mnaona kimefanyika hiki, tunaomba mtuamini tena. Kwa hiyo sisi niliulizwa swali hapa kwamba vyama vya upinzani huko wanagombana. Sisi CCM hatupaswi kujishughulisha na yanayoendelea kwenye upinzani. Sisi tunapaswa kujishughulisha na shida za watu, kwa sababu tukizimaliza hizo ndio urahisi wa sisi kuchaguliwa. Wapinzani hata wakigombana vipi, kama ninyi huku hamsikilizi shida za watu, hata kama wana ugomvi watu watawachagua. Sisi uhakika wetu ni kero za watu kuzishughulikia, na bahati nzuri tuna rekodi hiyo. Kwa hiyo sisi jimboni kwetu hapa tuna, mimi kama mjumbe wa halmashauri ya taifa pia nazunguka kwa ajili hiyo, na tunaamini kabisa kwamba kampeni siku hizi ni nyumba kwa nyumba. Wapiga kura siku hizi wana shughuli zao. Kuwaita na kuwafanyia mkutano mkubwa ni kwenye uzinduzi tu labda, lakini lazima uwafuate walipo. Hapa tumekuja sokoni, sio? Kwa sababu huwezi kumwambia mama ondoka sokoni njoo unisikilize. Unafika sokoni, unakutana vikundi, unawashawishi. Kwa mimi kama mbunge na mjumbe wa halmashauri ya taifa nazunguka kwenye nyumba, kwenye masoko, kuzungumza na watu ili kuwashawishi wakichagua chama chetu.